Yani kwa mchongo unaotengenezwa kwa dirisha dogo, yani kuna asilimia kubwa kabisa, yani maongezi sasa hivi kati ya Feisal Salum Abdallah na rais wa klabu ya Yanga kuna mawasiliano mazuri, lakini kuna connection nzuri, na hata pia mashabiki wa klabu ya Yanga wako tayari kumpokea Feisal Salum Abdallah, na mpaka sasa hivi klabu ya Azam imetoa barua ya wazi kabisa Feisal Salum Abdallah kwa atakayemhitaji, atakayemtaka, lakini endapo nafsi ya Feisal itaamua na kuridhika kwenda katika klabu hiyo, thamani yake ni shilingi bilioni 2. Hivyo ni wakati sahihi, lakini pia ni nafasi pia nyingine kwa Feisal kuweza kurudi nyumbani. Nyumbani ni nyumbani, yani haijalishi utakuwa umefanya changamoto kiasi gani, yani kama unavyoona mzazi ni mzazi, utamkosea, utamtukana, lakini hatimaye atabakia kwa mzazi wako, na hata umfanyie nini na hata mzazi akufanyie nini, atabakia kuwa ni mzazi. Feisal Salum Abdallah Feitoto Zanzibar Finest kwa klabu ya Yanga, yani ni klabu yake ambayo inabidi kwa asilimia kubwa aweze kuithamini, licha ya kwamba kulikuwa na changamoto, lakini mpaka sasa hivi ni kwamba furaha kubwa ni kwamba wana connection nzuri, wana mawasiliano mazuri na rais wa klabu, hivyo kuna nafasi pekee ya Feisal kurejea kwenye klabu ya Yanga akiweza kuitumikia katika dirisha dogo, licha ya kwamba barua ya Azam tayari imetoka, thamani ni shilingi bilioni 2. Kwa hiyo itakuwa ni swala zima tu la kuzungumza, kwa sababu tayari klabu ya Azam walikuwa na mhitaji Clement Mzize, hivyo wanaweza wakafanya mabadilishano ya wachezaji ama pia kuongezeana hela, lakini pia na kubadilishana wachezaji. Hivyo kama kutahitajika Clement Mzize na Feisal wabadilishane, alafu pia Clement Mzize kama ataongezewa pia na pesa nyingine ambayo ya kuweza kuhakikisha kabisa Feisal anarejea katika klabu ya wananchi. Hii ni Hatuboy Media, cha msingi tukutane kwenye comment.